Asante. Nikifuata zile itikadi zimewekwa kanisa, familia pamoja na viongozi wale wote wako hapa. Mimi naitwa Ngogoyo, mbunge kutoka constituency ya Kajiado North, mahali ambapo Professor Saitoti alikuwa mbunge, na ndugu mmoja Wanjiku Muhia, naishi pale Ongata Rongai. So niseme pia ni watu wangu, kwa sababu sio kura yote inakujanga pande hii, ni kidogo tu inakuaga ya Wanjiku Muhia, ingine ni yangu. Wanjiku Muhia ni rafiki yetu, na niseme watu wa Kipipiri, baadhi ya watu tunafanya na wao kazi kama wabunge. Wanjiku Muhia is a reliable person. Tumekuja wengi kwa sababu pia ni rafiki yetu na pia anatutembelea kwa constituency. Tuseme pole kwa mama yako pamoja na familia yote na kwa marafiki zako wengi, unajua wamehusika na njia moja kwa mambo hii. So nitoe pole kwa niaba ya wabunge marafiki zako hawajaweza kufika, lakini ambao pia wamehusika kwa njia moja ama nyingine. Mimi sitakuwa na mengi. Mimi nitasema mambo mawili. Ya kwanza, hawa viongozi wa kitaifa kiongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Wamalwa pamoja na Justin Muturi, tumeshakubaliana tutakuwa na one presidential, tutakuwa na one presidential na hakuna confusion. Tutakuwa na candidate mmoja. Huyo candidate kazi yake itakuwa kupeleka William Ruto nyumbani. Si mko tayari kwa hiyo kazi? Na hiyo kazi haina pressure, na sio William Ruto atatupangia vile tutafanya. Sisi tutajipanga sisi wenyewe. Ya pili, President William Ruto ako na tabia ya kuchochea watu kutoka makabila tofauti. Juzi alipatia Duale pesa, naambia wabunge wa Somali wafanye press conference, wapiganishe watu, kwa sababu Rigathi Gachagua amesema kuna pesa ambayo Trump, sio Rigathi alisema, Trump ndiye alisema kuna pesa imetoka Minnesota ya kushughulikia watu wanaishi na ulemavu, lakini imechukuliwa kufanya kampeni ya Kenya na kujenga manyumba pale Eastleigh. Na sisi tunawaambia hivi, President William Ruto, it is either you are the one who facilitated and who made sure that the proceeds of corruption landed in Kenya, and it is you in person. Because if you cannot condemn the act of corruption, it means you are the facilitator of corruption. Kama yeye haezi kukemea ati anapatia wabunge pesa wakuje watusi Rigathi Gachagua, na tukuambia turudi nyuma. President Trump ndiye amesema kuna watu wachache wa Somali walichukua pesa ya Wamarekani. Si amesema? What we are saying is that you must come out and say where that money came in and how it came into Kenya. Otherwise, you in person has abetted corruption. Na nikienda kumalizia, hatukuogopi, wacha kutusi Rigathi kando kando. Hata sisi tunajua wewe William Ruto ni mwizi, na sio mwizi wa kuku, sio mwizi wa simu, mwizi wa pesa ya Jamhuri ya Kenya. Wewe ni mwizi.